Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa karibu nawe na ikikuletea masomo mbalimbali ili kukuongezea ufahamu juu ya elimu ya maumbile na dunia kwa ujumla. Kama ilivyoada, leo tuko hapa kukuletea somo la nyota yako kwa wiki nzima. Ndugu mfuatiliaji wa masomo yetu, naomba ufahamu kuwa kwa mujibu wa elimu ya maumbile, siku ya Jumapili ndiyo siku ya kwanza iliyoumbwa dunia. Ndiyo siku ya kwanza katika maumbile ya dunia. Hivyo basi hesabu zako za wiki huwa zinaanzia siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza katika elimu ya maumbile mpaka siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya saba katika elimu ya maumbile. Hebu ungana nami mpaka mwisho wa somo hili ili uweze kupata kujua kuhusu nyota yako kuelekea kwenye wiki inayokwenda kuanza kuanzia siku ya leo ya Jumapili mpaka siku ya Jumamosi. Nikusihi kama bado hujasubscribe channel hii, basi usiache kusubscribe. Kuacha kwako kusubscribe kutakufanya ukae mbali na masomo yetu ambayo lengo lake ni kukuongezea ufahamu na kukufanya ujitambue zaidi ili uweze kutimiza mafanikio yako kupitia nyota yako katika mwaka huu wa 2024. Vile vile tunapenda kuwapongeza wale wote ambao wanaweka komenti zao katika masomo yetu, kwa hakika wanatujenga. Tukitazama katika mlolongo wa nyota, nyota ziko 12 kama ambavyo tumeshaeleza katika makala zilizopita. Tukianza na nyota ya punda, wiki hii ni miongoni mwa wiki nzuri kabisa kwako. Licha ya kuwa mara kwa mara unakatishwa tamaa kutokana na matukio yanayokukuta, wiki hii jitahidi sana angalau kutafuta fusho halisi la nyota yako na utumie fusho hili kulichoma katika masaa sahihi ya nyota yako ili uweze kufungua milango yako ya mafanikio katika wiki hii. Nyota yako inaonyesha kuwa wiki hii ni wiki ambayo mambo yako mengi yataenda vizuri na unaweza kupata fedha katika kiwango ambacho huwezi kutegemea. Rangi yao ya bahati katika wiki hii kuanzia leo Jumapili ni rangi ya damu ya mzee. Watu wenye nyota ya ng'ombe kuanzia leo Jumapili na wiki kwa ujumla, hii inaonekana kuwa wiki nzuri sana kwako, licha ya kuwa mawazo yanakuwa yanakutawala mara kwa mara kutokana na fedha nyingi ambazo umezitumia. Kwa hakika, hebu ondosha wasiwasi. Nyota yako inaonyesha wiki hii ni wiki nzuri kwako na utafanya vizuri na kupata faida kubwa kutokana na kile ambacho ulichowahi kukipoteza katika masiku yaliyopita. Rangi ya bahati kwa watu wenye nyota ya ng'ombe kuanzia leo Jumapili na wiki kwa ujumla ni rangi ya kijani. Nyota ya mapacha. Hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota ya 12. Nyota ya mapacha ni miongoni mwa nyota ambazo katika mwaka huu wa 2024 zinaonekana ni nyota zenye nguvu na mafanikio. Wiki hii itakuwa nzuri sana kwako. Vile vile unaweza kugundua njia mpya za kuweza kufanikisha mambo yako. Unapaswa sana kuchunga mdomo wako katika wiki hii kuanzia leo Jumapili mpaka Jumamosi itakapoishia. Chunga maneno yako wakati wa kuzungumza, kwa maana maneno yako yanaweza kufanya maadui wakashinda vita dhidi yako. Rangi ya bahati kuanzia leo Jumapili kwa watu wenye nyota ya mapacha na wiki kwa ujumla ni rangi ya kijivu. Nyota ya kaa. Unatazamwa kwa jicho la uadui mkali na maadui zako, licha ya kuwa wiki hii haitakuwa mbaya sana kwako, na huo uadui wao wala hauwezi kuwa tatizo kubwa kwako. Cha msingi, ongeza bidii katika dua na kujikinga dhidi ya maadui zako, maana wanaonekana wana nguvu sana katika kutia uzito kwenye mambo yako. Rangi ya bahati kwa watu wenye nyota ya kaa kuanzia leo Jumapili mpaka mwisho wa wiki hii ni rangi ya kijani. Watu wenye nyota ya Simba. Watu wenye nyota ya Simba wanapaswa kuongeza usiri zaidi katika wiki hii, hususan katika swala zima la mahusiano na yale mambo ya ndani baina yao na wenza wao. Wiki hii unapaswa kukaa mbali sana na maadui zako, hususan wale ambao unaowafahamu, kwa maana inawezekana wiki hii ikazalisha mifarakano na chuki dhidi yako. Rangi ya bahati kwa watu wenye nyota hii ya Simba kuanzia leo Jumapili mpaka mwisho wa wiki kwa ujumla ni rangi ya krimu. Nyota ya mashuke. Watu wenye nyota ya mashuke wanapaswa kuongeza maombi zaidi katika wiki hii, kwa maana mambo yao mengi yanaonekana kama yamejifunga, lakini hii ni wiki ya ufumbuzi kwao na watajikuta wanapata ufumbuzi bila kutegemea katika jambo ambalo limekuwa likiwatatiza kwa muda mrefu. Cha msingi ni kuzidisha dua ili kuweza kufanikisha hayo wanayoyatarajia. Rangi yao ya bahati kuanzia leo Jumapili mpaka wiki hii inapoishia ni rangi ya silver.
Nyota ya Mizani. Watu wenye nyota ya Mizani wanapaswa kuhakikisha kuwa wiki hii wanapata dua nzito kwa watu waliobobea katika visomo. Lakini vile vile wiki hii hawapaswi kabisa kuwakwepa wale watu wanaowadai. Na hii ni wiki ambayo njia zao za kipato zitafunguka zaidi. Hata kama hawatapata pesa nyingi katika wiki hii, lakini wiki hii ni wiki yenye mlango wao wa mafanikio katika fedha. Rangi ya bahati kwa watu wenye nyota ya Mizani kuanzia leo Jumapili mpaka mwisho wa wiki hii ni rangi ya krimu. Watu wenye nyota ya Nge. Watu wenye nyota ya Nge wanashauriwa kupunguza papara na pupa katika wiki hii. Lakini vile vile wanapaswa kujiepusha na kujiweka mbali na mambo ya watu ambayo wala hayawapi faida. Kitendo cha wao kuingilia mambo ya watu ambayo hayawahusu, watajikuta wakipoteza bahati yao ambayo ipo ndani ya wiki hii. Ni wiki ambayo itawawezesha kutekeleza jambo ambalo wamekuwa wakilitamani kwa muda mrefu. Rangi yao ya bahati kuanzia leo siku ya Jumapili mpaka mwisho wa wiki kwa ujumla ni rangi ya silver. Watu wenye nyota ya Mshale. Wiki hii inaonekana ni wiki bora zaidi kwenye upande wa mapenzi kwa watu wenye nyota ya Mshale. Cha msingi wanapaswa kuwa na busara zaidi, kuwa na subira na kuongeza imani. Pia wiki hii wanapaswa kutafuta ushauri wa ndani na kina zaidi kwa wanajimu na wabobezi wa masuala ya nyota ili kuboresha nyota zao. Rangi yao ya bahati kuanzia leo siku ya Jumapili mpaka mwisho wa wiki hii ni rangi ya maroon. Nyota ya Mbuzi. Watu wenye nyota ya Mbuzi. Watu wenye nyota ya Mbuzi inaonekana kuwa wanasumbuliwa mwilini mwao kutokana na mambo machafu waliowahi kufanyiwa na watu wabaya. Lakini wanashauriwa zaidi kuongeza bidii katika maombi na kuwa wavumilivu na subira kubwa. Licha ya mambo magumu yote wanayoyapitia, uvumilivu wao utawasaidia kutafuta ufumbuzi wa tatizo. Na jambo la msingi ambao wanapaswa kulifanya ni kupunguza lawama na kuongeza vitendo katika yale ambayo wamekuwa wakiyategemea. Rangi yao ya bahati kuanzia leo siku ya Jumapili mpaka mwisho wa wiki hii ni rangi ya kijivu. Nyota ya Ndoo. Watu wenye nyota ya Ndoo wanapaswa kuongeza umakini katika swala lao la mapenzi na mahusiano. Wanapaswa kupunguza wale wapenzi ambao wako nao kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Kwa maana watu wenye nyota ya Ndoo wamekuwa na mchanganyiko wa wapenzi wengi katika mahusiano yao ya hivi karibuni. Hivyo basi wanapaswa kufanya uchaguzi makini kabisa, kwa maana swala hili la kuwa na wapenzi wengi litawaletea kilio na kujikuta wanapoteza mwelekeo kabisa. Rangi yao ya bahati kuanzia siku ya leo ya Jumapili mpaka mwisho wa wiki ni rangi ya kijivu. Nyota ya Samaki. Watu wenye nyota ya Samaki, hii ni wiki yao ya mapenzi. Wanapaswa kuhakikisha wanamaliza kabisa migogoro na mifarakano waliokuwa nayo katika mahusiano yao. Huu ni muda wao kufanya maamuzi katika swala zima la mapenzi, kutafuta ufumbuzi na kurejesha furaha iliyopotea siku za nyuma. Watu wenye nyota ya Samaki, rangi yao ya bahati kuanzia leo siku ya Jumapili mpaka mwisho wa wiki hii ni rangi ya maroon. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa masomo yetu na makala zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizileta kwenu, tuishie hapa, na huu ndio mwisho wa utabiri wetu wa wiki hii kwa nyota zote 12. Nikusihi uendelee kukaa karibu nasi ili uweze kupata ufahamu zaidi kuhusu nyota yako na elimu ya maumbile kwa ujumla. Kama bado hujasubscribe, na kukumbusha kusubscribe channel yetu na kubofya alama ya notification ili tunapoweka somo jipya basi uwe miongoni mwa watu wa kwanza watakaolipata kwa haraka na kugundua nini cha kufanya katika maisha yao. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.